Kwenye News Basement kwa siku ya leo, ikiwa ni siku ya Alhamisi nzuri kabisa ambapo tumebakiza sasa hivi tunahesabu tu siku kuelekea katika Malkia wa Nguvu. Leo ni Alhamis, kwa hiyo kesho ni Ijumaa ambayo ni siku ya maandalizi pale za watu wa hapa mjengoni. Jumamosi wote tunakutana pale JNICC kwa ajili ya tukio kubwa kabisa, event kubwa kabisa, The Big Story Town wa Nguvu. Kutakuwa kuna utolewaji wa tuzo pale, kwa hiyo kutakuwepo na mamalkia kibao ambao watakuja kwa ajili ya kuinspire wengine, watakao kuja kwa ajili ya ku be inspired pia watakuwepo, lakini bila kusahau Malkia wa Nguvu watakuwa wakitusindikiza pale, especially Malkia wa Mjengoni. Kwa hiyo nikukaribisha sana na wewe ambao unatazama News Basement sasa hivi kwamba welcome, karibu, unaweza na wewe pia kuja pale. Kati ya story kubwa ambayo ninayo siku ya leo ni yale mambo ambayo malkia wetu mkubwa number 1 Tanzania ameyafanya au ameyazungumza katika siku ya leo pale bungeni. Hapa ninamwongelea Rais wa Jamhuri ya Muungano wa Tanzania Samia Suluhu Hassan. Tukutane muda si mrefu kwa ajili ya kukupa kile ambacho ninacho kwa siku hii ya leo. Mimi naitwa Favi na kusalimu kwa jina la Jamhuri ya Muungano wa Tanzania. Welcome back, na nimekwambia nikija, kati ya jambo kubwa ambalo ninalo ni kukupa zile update au vionjo vidogo vidogo ambavyo mama basi amevizungumza leo bungeni, lakini vikahit na kutrend kila mahali. Cha kwanza kabisa ni swala la yeye kuwapandishia mshahara basi wale wafanyakazi watumishi wa serikali wameahidiwa kwamba sasa wataenda kuongezewa katika mishahara yao kiasi fulani cha fedha, na mama alizungumza akasema, ili kuilinda haki ya watu wa umma tumepanga kuwapandisha madaraja na viwango vya mishahara ili waweze kutekeleza majukumu yao ipasavyo. Hii ni kuonyesha kwa namna gani mama ambavyo anajali watoto wake, na kati ya kitu kikubwa anataka kuhakikisha kila mmoja yuko salama kabisa. Lakini salamu nyingine mama leo alizituma kwa wahandisi wa maji. Amesema naenda kufanya mabadiliko makubwa katika sekta ya maji, ikiwemo kwenda kuwaondoa wahandisi wa maji wasio na sifa. Kwa hiyo kama unafahamu kwamba ndugu yako yuko kule na ni mhandisi ambaye hana sifa, au wewe sasa hivi ni mhandisi ambaye unasuasua hivi, kuna namna hujakaa kwenye mstari, basi nikwambie tengeneza mambo yako kwa sababu mama anakuja huko. Lakini pia kitu kingine ambacho mama amezungumzia katika siku ya leo ni kuhusu wananchi wote wa Tanzania kuhakikisha wanajikinga na ugonjwa wa korona, huku tume iliyoundwa kwa ajili ya uchunguzi ikiendelea kufanya kazi yake. Kwa hiyo amekiri kabisa kwamba ugonjwa upo, lakini tunachotakiwa kufanya kama wananchi ni sisi kujilinda na kujikinga. Chukua tahadhari zote ambazo unaweza kuzichukua kuhusiana na gonjwa hili. Na mtu mwingine, vaa barakoa ikiwezekana, tumia sanitizer, nawa mikono kila mara, fanya kila kitu ambacho unafikiri unaweza kufanya kwa ajili ya kujikinga. Kitu kingine mama ambacho amekizungumzia leo ni swala zima la uwepo wa shirika la ndege, na anasema kwamba analeta mkakati sahihi ili kuwezesha shirika la ATC kukua, na anaenda kuitua mzigo wa madeni ya kurithi ambalo shirika hili liweze kufanya kazi kwa uhuru zaidi. Lakini pia mama kingine alichokisema na kika make headline sana leo ni kwamba anataka kukutana na vyama vya siasa. Amesema uhuru na demokrasia ni misingi wa amani katika nchi, na katika kulinda uhuru wa kidemokrasia anakusudia kukutana na viongozi wa vyama vya siasa ili kwa pamoja waweke mwelekeo wa kuendesha siasa zenye tija. Hii ni kuonyesha pia namna gani mama anatamani kuwepo na uhuru wa kidemokrasia katika nchi yetu. Zaidi sana ameongelea swala zima la kukuza pato la taifa, namna gani ambavyo na mikakati aliyonayo kwa ajili ya kuweza kulikuza pato la taifa. Hayo ndio mama ambayo ameyazungumza leo bunge. Nini ambacho umekidaka sana, nini ambacho kimekufurahisha sana katika yote mama aliyoyazungumza? Unaweza ukaniambia chini kwenye comment. Welcome back, na sasa hivi nataka nikupe story mbili tatu nyingine tukaangalie katika hengo nyingine ambazo zimetokea sehemu mbalimbali duniani, lakini nina story kama mbili hivi kubwa ambazo ninatamani kuweza kushare na wewe katika siku ya leo. Story ya kwanza ni kumuhusu binti wa miaka 15 ambaye amebakwa na bodaboda. Ni moja kati ya tukio ambalo limenisikitisha sana ambalo nimeliona leo katika mitandao ya kijamii. Ilikuwaje? Binti huyu alikuwa akienda shule, ni mwanafunzi wa shule ya sekondari ya Kwang iliyopo halmashauri ya mji wa Babati mkoani Manyara, ambaye jina lake limehifadhiwa. Kwa hiyo yeye alikuwa na rafiki yake na walikuwa wakielekea shuleni majira ya asubuhi. Kwa hiyo walipokuwa wakienda shuleni, Alitokea bodaboda mmoja ambaye aliwaambia kwamba anawapa lifti ili waweze kuwapeleka shuleni, na wasichana hao walikubali wakapanda lifti hiyo, na badala ya kuwapeleka shule yeye akakata kona akaingia mkono wa kulia huko machakani, na alipofika umbali kama wa kilomita 1 alichomoa sime na kuwatisha wanafunzi hao. Mmoja alifanikiwa kutoroka ambaye ndiye aliyekwenda kutoa taarifa kwa jeshi la polisi, lakini yule mwingine alimchukua moja na akaenda kumbaka. Hivyo polisi mpaka wafike eneo la tukio alikuta yule mwanafunzi mwingine tayari ameshabakwa na tukio hili limeshafanyika tayari, lakini mtuhumiwa alikimbia. Kwa hiyo mpaka sasa kamanda wa polisi anayefahamika kwa jina la Kasabago wanaendelea, yeye pamoja na mapolisi wengine wanaendelea na uchunguzi ili kuhakikisha kila kitu kinakaa sawa. Ilikuwa ni habari ambayo imenisikitisha sana ya binti huyu ambaye alikuwa akienda shule lakini hali ikawa si nzuri. I think pia ni wakati wa mabinti pia kujifunza kwamba sio kila mtu anayekutendea jambo basi anakuwa na wema. Kuna mwingine anafanya kitu kwa sababu ana sababu nyuma yake. Sasa sababu inawezekana ikawa ni nzuri, lakini pia sababu inawezekana kuwa mbaya. Mtu anakufanyia kitu kwa sababu ipi, hiyo hauwezi kujua. Kwa hiyo kuwa mwangalifu zaidi. Stori hii inanifanya niende kule Kenya ambapo nimekutana leo pia na stori nyingine ambayo inamhusu pia mwanafunzi ambaye na yeye amebakwa na dereva wa matatu. Matatu ni daladala kwa wenzetu kule Kenya. Kwa hiyo mwanafunzi huyu alikuwa anaenda shuleni na ni usiku na sehemu ni mbali na amesafiri umbali mrefu. Hivyo akafika mahali ambapo alikuwa anahitaji maelekezo kwamba je, anafanyaje ili kuweza kufika katika shule yao alikuwa anaenda, na kwa sababu ilikuwa ni usiku, basi akatokea dereva matatu na kumwambia naweza kukusaidia, naweza kupeleka kwa siku ya leo kwa sababu sasa hivi usiku huu ni mbali na hautaweza kufika shule. Kwa hiyo nikupeleke labda kwenye guest ambayo utalipia ulale, alafu asubuhi uweze kuendelea na safari yako. Alipomwambia vile, yule binti akaona kweli ni kitu kinawezekana, ni jambo linafanyika kabisa kwa sababu ya hali ilivyo kwa wakati huo, na akaamua kutoka na kuelekea na yule baba akijua anaenda guest. Kumbe mwanaume yule alikuwa akimpeleka kwenye nyumba yake, na alipofika huko ndipo akatimiliza tendo hili la kinyama. Binti huyo alipopata nafasi ndipo alipotoroka na kukimbia, na alipotoroka na kukimbia ndipo akatafuta msaada wa polisi, na polisi wakisaidiana naye basi wakafanya jitihada za kumkamata mtu huyu. Imekuwa ni story ambayo imesikitisha. Vitendo vya kigaidi, vitendo vya kinyama na vitendo vinavyoumiza wanawake bado vinaendelea kutendeka sehemu mbalimbali duniani. Stori nyingine ambayo ninayo leo ni kutokea huko Italy, ambapo inamhusu mwanaume mmoja ambaye ameacha kufanya kazi tangu mwaka 2005 huku akiendelea kupokea mshahara kama kawaida kutoka katika hospitali aliyokuwa akifanya kazi. Hiyo imefanya serikali hiyo kumshtaki kama mtu ambaye ni mwizi na mbadhirifu wa mali kwa kitendo hicho alichokifanya. Na katika habari hiyo nikiwa ninaisoma nikaona kwamba mwanaume huyo alikuwa analipwa paundi 464. Mwanaume huyo mpaka sasa amelipwa paundi 464,000 ambazo hizi ni sawa na fedha za Kitanzania shilingi bilioni 1,492,938,405, ambapo serikali inamshtaki kama mwizi. Ndani ya miaka 15 amechukua fedha hizi za serikali. Imekuwa ni moja pia ya tukio ambalo limeshangaza watu wengi na kila mtu akiwa anatoa maoni yake kutaka kujua je, ilikuwaje, labda wenzake au viongozi hawakusema au hakukuwa na utaratibu wa kufuatilia kwamba wafanyakazi wanaenda au imekaje. Unaweza ukaniambia maoni yako na wewe ni nini kuhusiana na swala hili. Asante sana wewe uliokuwa pamoja nami kuanzia mwanzo mpaka mwisho wa show hii, lakini shukrani za kipekee kwa the man himself behind the camera Kisanga. Shukrani sana kwa kuwa pamoja nami mwanzo mpaka mwisho. Naitwa Favi Tane. Usisahau Malkia wa Nguvu Jumamosi.